Hapana. Kaa kimya. Kama unaenda dek, ikifika 15 16, enda ukae chini mwambie nataka kuongea na wewe, nataka kuenda date 1, date 2, nataka unipee vacation. So saa hiyo hatakuwa na time, hatakuwa na time. So watu wawe na security ingine kwa maroho zao, waache kuambia hata watu nyumbani. Tena nimeona hata ukifika airport kuna watu umeambiwa mapema ati unaenda tena marafiki zako, nao wanapanga jama ya si tutaendea fulani, najua ako na vitu. Unaona, ukifika nyumbani hata ujui vile ulimsalimia alikupora hiyo kitu. Saa miaka yako 2 ama 3 imeenda. Weka secret, weka secret, weka secret hapa. Hata kama ni mamako utaongea kidogo tu, nakuja siku fulani. Huku sio biguni, maadui iko hivi, vivano hivi wanakuangalia. Wacha kutayarisha first thing, wacha kutayarisha.
Hello guys, welcome back to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV currently in Saudi Arabia. Karibu sana.
Haya, karibu sana Ivano TV. My name is Mariana. I'm in Baghdad, Iraq.
Ambayo nataka tuongelelee mshahara na maagent. So Ana, unapata mtu kama wewe alisafiri akaenda Iraq. Je, unakubaliana na mimi ya kwamba kuna maagent wakisha kusafirisha wanakusahau kabisa hata ukiwa kwa shida, ama wote wanakufuatilia ukiwa na shida?
Wacha niseme sio wengi wanafuata. We Kenya tunajua ukilipwa hiyo kazi inaenda hivyo, ni wewe na maisha yako. So ile kitu naweza sema ni mtu atafute genuine mtu, yani anajua hata nikienda pale atanishughulikia. Kwa sababu gani? Ni vibaya kusema Kenya tunapenda pesa, na Kenya ukiitishwa mtu we unapeleka tu. Kwa sababu gani? Nimeahidiwa pesa mingi. So nachukua mtoto wa neighbor yangu ama rafiki yangu ama nani nampeleka. Akishaenda mimi hiyo maneno namaliza. Hujui anapitia nini, hata akipiga simu huchukui simu. Huchukui simu. So mimi naweza sema ma agent wawe, hata mtu akileta msichana huku na anajua tu ni kama sister yake ama ni kama mtoto wake tu, afuate mpaka mwisho. Uwe unampigia saa dakika, uko aje, unaenda aje, usiignore simu yake, kwa sababu Mwarabu sio Mwafrika. Nao watu, wacha nikwambie ukweli, wanachukia watu weusi, sio saa. Hata ukienda pengine unaweza tembea kwa barabara, mtoto akuangalia astuke, kwa sababu anaona wewe ni kama kitu ingine. Si ni kweli Ivano? So agent ukichukua mtoto wa mtu, ujue huyo ni sister yako, ujue ni brother yako, unaleta nchi za nje na ujue atapitia nini. Akikupigia tu simu, ng'ang'ana vile utamsaidia. Sio lazima tena awe anakupigia simu ati oh, nimepitia hivi kila saa. At least ulilipwa vizuri. Weka shilingi 10 credit, muulize hey, fulani uko aje, unaendelea aje, hivyo tu na maisha. Hata wewe mwenyewe agent utabarikiwa na utapata watu wengi wa kupeleka, kwa sababu unafuatilia binadamu.
Okay, Ana, unafikiria hizi makesi za Wakenya wetu vile wanatesekea hapa Gulf, wengine wanarudi Kenya kwa wheelchair, wengine wanarudi kwa casket, na unapata huyo Mkenya amedhulumiwa kwa kweli na ni kitu inaonekana na government ya hiyo country na government ya Kenya, lakini mtu akifika Kenya hakuna justice yenye anafanyiwa. Unafikiria hizo vitu siku moja zitakuja kukua solved ama tutaendelea tu kuangamia katika nchi za Uarabuni?
Unajua Kenya kuna kitu nitasema haishughulikangi na watu wako Gulf, na ndio unaona hata Ruto amekutuweka kwa mahesabu zingine na hajui vile tunapitia. Kwanza mimi afadhali niende nyumbani, lakini nisitoe hiyo. Wacha nikuambie, hapana.
Yeye ako kwake, ako starehe, akitaka kwenda outing na mrembo wake ataenda, si ndio? Mimi Meriani nang'ang'ana, wewe ni umbwa, wewe ni manike, sijui nini, madizi nakuliwa na manike, wewe unakula, si unaona? Lakini yeye mwenyewe ako hivi, ako hivi. Hajui kama nitaenda nikiwa uhai, hajui kama nitaenda nikiwa kwa jeneza, yeye hateki care, lakini anataka mimi nitoe. Hapana. Mungu asikubali. Mungu asikubali. Kwa sababu gani? Serikali haitufuati. Waachane na sisi tu kwa sababu hawashughuliki na sisi. Hata sanduku ikianguka tu Jomo Kenyatta hivi, waenda na watu wako. Hawashughuliki, hawashughuliki, lakini chenye naweka kwa mfuko yangu wanaifuatilia. Hata Mungu atakubali, Mungu atakubali. Mimi ndio napitia hata kuliko shinda yenye niliacha kwetu, yenye napitia hapa ni ngumu. Alafu serikali inataka tena kunifinyilia pahali niko, anakufinyilia kwa kona, mpaka watu wengine wanapitia mengi. Nakwambia mfano, hata kwa saa hii kuna mtu hajakula lunch, kuna mtu anapitia mangumu. Familia yake inapitia mangumu. Still aliona kama atakuja kung'ang'ana, lakini nyumba aliingia ni kama hell, ni kama hell. So serikali ya kwetu haishughulikangi na wafanyikazi. Hapana. Kwa Mwarabu hakuna country nitasema serikali ya kwetu inatusimamia. Kwanza wacha niseme kama Iraq, useme Ruto asikie kuna mtu amekufia Iraq na tunatafuta, hiyo sio kazi yake. Hiyo sio kazi yake. Unaona? So ile kitu naweza sema at least government ya kwetu iwe inatujali. Yes, hata kama watachukua wawe wanatujali, lakini sio wachukue na watusahau. Na watusahau tena. Maagenti wote wawe registered kwa serikali. Wawe registered kwa serikali. Ati mtoto wa wenyewe akitoka huko wanamfuatilia. Lakini hao maagenti wa magendo hata sisi tuachane na wao. Kwa sababu gani? Hata kufuata. Wewe amekuweka hivi, umeenda ile song iko na nilipeleka fulani, hata wewe kuja kama unataka kuenda, wewe ana kutafutilia ndio uingie kwa ndege, hata wewe uende aweke pesa yake kwa mfuko, aende akae chini na familia yake. Sisi mtu anataka kuenda, wale wasichana wako wametoka shule wanataka kusafiri, wenye wamesafiri, at least muombe Mungu hii kitu isitupate, kwa sababu hata serikali imetusahau, hawajui kama tuko huku.
Amen, amen. Ana, kuna wakati ambao msichana akienda katika nchi za Uarabuni, maybe akiwa kwa shida, unasikia Mwarabu akimwambia kama unataka nikurudishe kwa ofisi ama kama unataka nikurudishe Kenya, nirudishie pesa zangu. Unafikiria hizo ni pesa gani huwa Waarabu wanaongelelea?
Kusema ukweli, huyo mtu amelipa ndege, ametoa pesa ya ndege na visa, alafu ingie kwake akuchukulie ID, hiyo ni pesa. Sasa mwenye anakuanga na hiyo maneno yote ni agent, kwa sababu umelipwa. Hata wewe Ivano utoe pesa yako ufanyiwe ABCD na ufanyiwi, ama ufanyiwe vile utaki, ni lazima ufuatilie pesa yako. Saa ingine tuache kudharau Waarabu, na wao hata wao pesa haitoki juu inashuka, hapana, wanachoka hata wao, hata kama wanatudharau, tukuje saidi yao, wanatafuta hiyo pesa, at least aletewe msichana amfanyie kazi. Unalipiwa ndege, visa, akuja kupeleke medical, upate ID, hiyo ni pesa. So mtu anafaa kufuatwa ni agent. Kwa sababu gani? Hata nikinunua kiatu na nikiuliza pale kwa counter, niulize hii kiatu ikikosa kutosha mtoto wangu naweza rudisha, aniambie yes ama no. We agent unafaa kushughulika kila kitu, kwa sababu we ulichukua pesa. Na ndio nasema agent wa kwetu, hata sisi tunafaa tuchague agent mwenye ni ule yani registered, kwa sababu hata mimi nikienda Kenya niseme napelekananga Iraq, si watu watakubali kwa sababu nimekaa huko, napewa pesa, mi navaa kitenge nikitembea, lakini mtoto wa wenyewe anatesekea Iraq. So hata sisi tujali Waarabu, Wanatoa pesa ya ndege, visa na ID. Hata akulipishi chakula umekula ama pahali unalala. Hata kama unalala vizuri, unalala wapi, uko kwa nyumba yako, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja kukupoint hivi. Hapana, wewe ni wake. Wa agent ukisikia mtoto mwenye umeleta, msichana umeleta huku ama kijana umeleta huku na kumeleta hitilafu, at least toa kitu kidogo, ongea na Mwarabu mwenyewe kama unamjua pahali amepelekwa, hata yeye arelease mtoto wa wenyewe, kwa sababu tunakufa bure. Hakuna pesa ilikuja hapa kwa mkono yangu Ivano, na sijui ni pesa ngapi alilipwa, lakini unauliwa bila sababu. Kwa sababu nini? Aliona we ukienda pengine utaenda nchi ingine. Wacha nikumalize. So agent wajue katikati ya watu kupata shida au ni number one, na Mungu atawachapa viboko. Hao ndio wanafaa kuongea na maagent, hao ndio wanafaa kuongea na maagent, kwa sababu pesa waliahidiana haukuwa.
Okay,
Hata mimi the first time Ivano, wacha nirudi nyuma, siku ya kwanza ya pili nilipanga nguo zangu nirudishwe kwetu, kwa sababu huku kulikuwa fire fire. Alisema nimrudishie pesa yake yote yenye ametumia ndege nini nini nini. Nikamwambia mi sina, akaniambia basi fanya kazi mpaka contract yako iishe. Kukakaa nikaona kweli huyu mtu anaenda kazi asubuhi, hiyo pesa alitoa ya ndege, ya visa, ya ID, wacha ning'ang'ane, nikang'ang'ana. So tuache kusema sijui ho anasema hapana, hiyo ni haki yake, ni haki yake Ivano. Yes.
Okay, anapo kuna kitu umeongea na ningetaka tuirudie tena. Kuna wakati ambao mtu amemaliza mkataba wake wa miaka 2, unapata watu wengine kama hapa Saudi Arabia, nowadays lazima uende Kenya na final exit visa ama electric final exit. So unapata Wakenya wengi sana wanaogopa kusema hawatarudi. Unapata Saudi Arabia ni bora Mkenya aseme atarudi, lakini hatarudi. Yaani wanaogopa kuuliwa, kufanyiwa hizo vitu. Unajua stori za Waarabu. Je, unajua aha.
Iko hivi. Iko hivi Ivano. Mimi kuna kitu moja nilikuja kurealize sio vizuri. Unaona, kama mimi for example niseme ninaenda December, usikimbilie kupayuka kuambia bosi wako me I want to go home sijui dek. Unaona, wewe enda pole pole, si tuko mwezi wa 9, tuingie wa 10, wa 11, hapo unaweza sema, hapo unaweza sema. Kwa sababu gani? Haukumtayarisha mapema aweke mind ya kukufanya chochote anataka. Kwa sababu gani? Anajua pengine unaweza enda na usirudi. Anaweza kununulia hata simu ama nini, hata take time ya hata kuwa na time ya kufikiria, au simu nimekupea mpaka siku yenye utaenda nitakunyang'anya. Lakini unafanya tutuma, yani Ivano karibu muoshe, niende nyumbani siku si ati umwambie kama tuko saa hii na unaenda December, usimwarati mapema, hapana. Mwezi wa 11 kama umeanza, umefika katikati, mwambie madam, mimi nataka niende nipumzike nirudi. Wewe vile ataongea utaanza kufanya kazi na hii. Vile atakuonyesha dalili ya utaenda urudi, ama anakuonyesha kwake hautarudi. Unaona? Lakini usianze kusema mapema, unaanza kusema ni kama dance. Naenda, I want to go home. Hata akikukosea kidogo, I want to go home. Hata akikwambia ni I want to go home. So wacheni kuwaratu Waarabu mapema, asitake advantage ya kukuweka sasa kwa mahesabu ya kukufanya chochote anataka. Hapana, kaa kimya. Kama unaenda deck, ikifika 15 16, enda ukae chini, mwambie nataka kuongea na wewe, nataka kuenda date 1, date 2, nataka unipee vacation. So saa hiyo hatakuwa na time, hatakuwa na time. So watu wawe na security ingine kwa maroho zao, waache kuambia hata watu nyumbani. Tena nimeona hata ukifika airport Kuna watu umeambiwa mapema ati unaenda tena marafiki zako, nao wanapanga jama ya si tutaendea fulani, najua ako na vitu. Unaona, ukifika nyumbani hata ujui vile ulimsalimia alikupora hiyo kitu. Saa miaka yako 2 ama 3 imeenda. Weka secret, weka secret, weka secret hapa. Hata kama ni mamako utaongea kidogo tu, nakuja siku fulani. Huku sio biguni, maadui iko hivi, vivano hivi wanakuangalia. Wacha kutayarisha first thing, wacha kutayarisha mwarabu wako, wache kama ni kawimbo. Hapana, hapana. Wewe kaa kimya. Wewe ukijua vile mnapelekananga na igoro wako, wewe kama ukiona vile mnapelekananga na yeye, tengeneza maneno yako with a secret.
Yeah.
Hivyo tu. Juu niliona ukimwambia mapema anaanza madharau. Unaosha kutoka ghorofa ya juu ya chini daily. Unatoa maguo kila wardrobe daily. Kwa sababu gani? Ulimwarati mapema, unarudi na vile unajigamba utaona chapter makuni. Wewe fanya vile unafanyaga silent, inaitwa silent killer. Unafanya tu. Umemaliza kazi yako, chukua watoto wako enda juu. Wewe unakaa tu vile unakaa, usimuonyeshe kitu, hapana. Na atakurudisha, haki ya Mungu, utaenda tu nyumbani vizuri. Kasimu kako, kanguo kako kazuri, unaenda nako nyumbani. Juu
Yeah, so guys,
Ivano wanawake wa Arabu sugu ni kiberiti. Lakini wanaume wale wameajiri makadamas kwa nyumba, haki ya Mungu, Mungu awe anawashukia kila saa.
Yeah.
Hawa wanashikilia Maafrika sana, lakini hey, watu wanawake wenye wa Mwarabu mwenye anakuwa mzuri, yani hata sijui kama ni 1 kwa 100. Lakini wanaume saa ingine anasema huyu ni mwanangu. Tofauti ni nini? Kara na lugha tu. You are the same. You are is a woman like you. Hiyo tu.
Yeah, ni ukweli vile Ana amesema, na kuna kitu Ana amesema hapo nyuma, sijui kama mmeishika. Tafadhali wa Kenya, kama unaenda nyumbani, huyo mwenye ako Kenya, wenye unawaita marafiki, siku hizi wamegeuka kuwa maadui. Hao watu ndio wanakumaliza. You better have a genuine enemy than a fake friends. Fake friends are all over.
Yes.
Wanacheka na wewe, wanataka tu kujua siri zako, ndio waone vile wanakuangamiza. Hakuna rafiki hapa isipokuwa rafiki wako peke yake ni Mungu peke yake. Even your real mother can disappoint you, your biological mother. So please, wakati ambao umejipanga kwenda nyumbani, sio kila mtu unafaa kuambia. Sio kila mtu unafaa kwenda ukimsalimia hivi, ukimsalimia hivi. Utapata umepeana account namba yako, M-Pesa yako, kila kitu imeenda. So please be very careful kama unaenda nyumbani tafadhali. You better have a small circle. Na hata mnaona zile vitu zinatendeka huko Kenya. So Ana ameongelelea hiyo story nikasikia vizuri sana. Okay, back to Ana. Ana, kuna Wakenya wengi sana wenye wakifika Gulf, sijui ni kuteswa ama ni nini, unapata wanakemboi. Unafikiria ni kwa nini Wakenya wetu wanakemboi?
Sisi wenyewe first of all tunadanganyana, nje kuna pesa. Kuna mtu yeye alitoroka kwa sababu ya kudanganywa na mwenzake ama hizi group. Unaona? Oh, nimenunua plot.
Yeah.
Mi nilitoroka nikaona sitatumikia hiyo mashida zake, nikaona wacha nitoroke huku nje kuna pesa. Usidanganywe na mtu. Huku hakuna mto, hakuna chakula ya bure, nyumba, kila kitu yani bilu zote kutoka we mwenyewe mpaka mwisho, hakuna cha kutolewa.
nguo, nini nini. Haya, mimi nikikuja huku Ivano nilikuja na 25,000 na nilitosheka kwa sababu Kenya sikuwa nazo, na nilikuwa tu naangalia chenye itashibisha mtoto wangu atapata chakula, elimu, na ikanitosha. Kuenda nje kuna watu wanaangukia na watu sio wote wanaangukia kwa manyumba. Kuna watu wenye wameangukia na wenye wanapitia, kwa sababu hata kila nyumba kunasemekananga ni lazima kuwe na shetani anafuruga kila nyumba. Ile pesa hii nyumba ukipelekwa uone sio mzuri ama unateswa, mwenye agent kwa country yenye uko, pigia simu, kwa sababu kuna njia mbili unaweza toroka ikupate, kuuliwa ama kupelekwa jela utesekee huko. Na Mwarabu anaweza kuambia umeiba na uko hauna bag hata una nini, lakini umebeba gold yangu, na wewe ujiulize anakuwekelea, lakini ako na uchungu, ulitoroka ukaacha watoto ama uliona, yani sijui ulidanganywa. Na ndio watu wengi wananyang'anywa simu. Simu inawekwa kwa sababu simu imeingia hapa. Tusiwe tunachukia Mwarabu ati anakunyang'anya simu, hapana. Saa ingine sio kukudharau, ni kukutengeneza wewe mwenyewe ufanye kazi. So ujue kuna kuangukia na kuangukiwa na mtego. Umeiba gold, we ujiulize gold imeweka wapi? Hata umwambie aende akurarue na kisu aangalie, hapana. Anataka uteseke kwa sababu ulitoroka bila sababu, ulidanganywa na mtu utoroke, na ndio anataka hata wewe akuchape kiboko, either akurudisha kwake uende ukirudi nyumbani ukiwa jeneza, ama utumikie jela. Watu hata wale wako nje, tafadhali, kama wewe umeangukia kupata pesa, wacha mtoto wa wenyewe afanye kazi. Juu wengine wanatoroka bila sababu, mfano wengine wanatoroka bila hata kuteswa, kusema ukweli. Lakini akienda nje anasema I wish I knew. I wish I knew. Na Mwarabu akisema hautaenda Kenya, haki ya Mungu hautaenda. Akikukuweke akisema utaishi milele huku utaishi. Mwarabu ni nani? Hata mtoe milioni ngapi? So hata kama unalipwa, ukidanganywa ati mimi nalipwa 25,000, mimi nilianza na hiyo na nikamaliza contract na hiyo hiyo tu, na hiyo hiyo tu. Hao ndio watakuongezea, au wataona unafanya kazi mzuri. Vumilia pahali huko. Kama unapitia mangumu, pigia agent wako. Kama achukui simu, ambia mzazi wako ama nani aende kwa ofisi ya Kenya, waongee vizuri kuliko kutoroka. Juu kutoroka kuna madhara mingi mingi, sio wote wanaangukia. Kuna watu wanaangukia na kuna wenye hawaangukii. Kama si watu wako kwa nyumba wanaangukia, wengine wanapitia mashida. Na ndio nasema mwenye mambo hii yote ni kuomba tu.
Yeah, so guys, ni kuomba tu, tuombeane. Hakuna mahali kuna kuanga pazuri, ni wewe mwenyewe unajitengenezeanga. So guys, acheni tuone kama Ana atarudi. Kuna swali lingine nataka kumuuliza tukimalizia. Kama ungetaka kushare story yako guys, namba ndio hii kwa screen, 0717 488 403. That is my WhatsApp number. Unakuja pale kwa WhatsApp, unakuja hapa una share story yako. Kama uko
Network inaleta shida kwako.
Ah? Ana, unanisikia?
Sorry.
Guys, naona network ya Hana inasumbua sumbua.
Yes.
Kwa hivyo nimesema kama ungependa kushare story yako, namba ndio hii ina run hapa chini kwa screen. Chukua namba, kuja ushare story yako, kuja uinspire Get Team Strong. Come and motivate these people in case you have something to maybe about investing, about saving, eh? Kuja hapa utuambie, usiogope. That is why we are here to share To comp our Kenyans in Gulf countries, to tell them how they should invest, to tell them how they should save, to tell them how they should cope with the toxic parents, toxic sisters and what have you. So guys, acheni tumalizie hapo kwa sababu naona network ya Ana inasumbua. Maybe tutarudi siku ingine Mwenyezi Mungu akipenda. Thank you so much for your support. And guys, please subscribe. Subscribe, turn on the notification bell and like the video. You can also share with your friends and comment. Usisahau kucomment, tuambie kama tumekosea, utukosoe, kama tumeongea vizuri, congratulate us. Yeah, na hivyo ndio tutasaidiana. So yeah, Ana.